Kuna tatizo hili COVID-19, nadhani dunia nzima tunafahamu lipo na limeweza sasa hivi sio tena jambo jipya tena, lakini tunazungumzia kwenye upande wa mahusiano, limeweza kuleta athari kidogo. Watu wamekuwa na hofu jiwa. Watu kwenye mahusiano wamekuwa na hofu, wengine wanaogopa kwenda kuwatembelea wapenzi wao, na ubaya limefika hatua kuna wengine wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamemisi Haki yao kwenye mahusiano ndo kama hivyo, lakini at the end of the day tatizo limekuwa kubwa, linasababisha wao wameingiwa na hofu sasa, wanashindwa kwenda kwa wapenzi wao.
Haki yao. Kimsingi nashukuru sana kwa swali zuri na kweli virusi vya Corona vimesambaa dunia nzima na changamoto ya kiulimwengu, na imekuja na hofu, imetuletea hofu, yani hatuaminiani Mimi niko naye George tunapiga swali lakini hatuaminiani.
kabisa. Tayari, lakini mshaosha
Tuko salama, tumetoka sehemu tumezingatia tumezingatia mambo ya msingi.
Tumetumia sanitizer
Sasa labda niseme tu kivipi na kwa nini tunakuwa na hofu kubwa namna hii. Hofu ni kitu ambacho kila kiumbe anacho. Hofu ni haki ya msingi mwanadamu kuwa nayo. Hofu huwezi kumuondoa kiumbe yote na hofu. Hata paka akikaa sehemu kipiga chini paka anashtuka.
Ni kweli.
Kuku pia anashtuka, ng'ombe anashtuka. Lakini sasa wale tofauti na sisi, hofu yetu sisi na wao ina utofauti mkubwa. Sisi tuna project kesho zetu. Tunakumbuka yaliyopita, tunafikiria yajayo na tunafikiria sasa hivi. So tofauti pekee ambayo tunayo sisi binadamu na wanyama wengine ni uwezo wa kufikiria yatakayokuja, na pia ukifikiria yaliyotokea na uliyoyaona, na pia kumanage presence yako sasa hivi. Je, nikiwa na mahusiano ya namna hii itakuwaje? So haya yote haya yana changamoto. Labda zungumze, tunazungumzia katika picha gani? Mwanadamu mwenye afya ya akili tunamjaji anapoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali, mojawapo kama hizo shinikizo mbalimbali, stresses. Akiweza kukabili vizuri na akafika hatua nzuri na matokeo mazuri, nasema huyu ana afya ya akili. Na mtu mwenye shida yoyote, mwenye fikra zake, mwenye how anavyo feel, how anavyo think, how anavyo act, tunasema ana changamoto ya akili yake. Hatumaanishi mgonjwa wa akili, lakini hafikirii vizuri Yes.
kidogo.
Ugonjwa umekuja, nije kwenye swali. Ugonjwa umefika. Ugonjwa unaochukuliaje kama mwanadamu? Unaofikiria vipi? Yaani kama threat, jambo la hatari, laana imekuja. Unatafsiri vipi ugonjwa wa corona, COVID-19? Unaofikiriaje? How do you think? Ukiona kama jambo ambalo ni laana ambacho huwezi kusurvive ukiumwa lazima ufe. Ukiona kama ni ugonjwa ambao hutaki kuupata na ukiupata bahati mbaya basi hauwezi kupona, hiyo lazima utajikuta mfumo wako wa mwili unakataa, unasema hapana, usije ukathubutu kuumwa hichi.